Pastor Ng'ang'a, unapigaje babangu Pastor Ng'ang'a? Unapigaje babangu kofi? Anapigaje babangu kofi? Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Haiwezi. Haiwezi. Ai, tutakupiga sisi. Tumekasirika. Unapigaje babangu kofi? Unapigaje kofi? Wewe, takosana vibaya sana. Hiyo haiwezi. Koma. Wewe ni general, wewe ni general. Basi mimi ndio general, wewe ni commander. Bloody fucking. Wewe, takosana. Ni kumoto. Mnasema jamaa. Wewe, mwambie.
Hakuna kitu sijaona. Nimeona maabortion, nimeona nini, nimeona vitu kadhaa mwili. Sasa hata mimi sistukangi, mimi hujuanga bado ghetto kuna ugumu. Hata kama sahii kuna level nimefika amenipandisha, bado anazidi kuniinua, mimi najuanga, I believe in that. Lakini respect ghetto youth, ama ghetto girl, ama ghetto boy. Vijana wa West, tulieni tu. Naona Pastor Ng'ang'a amepiga mzee mwingine kofi. Ai, mzee mgani huyo? Bado nikasema nani ameniambia hii story tu hapa sahi sahi. Sahi sahi, sikuwa na bundles. Tukatulia tu kwa base. Nikasema tebu niingie ndani. Naingia ndani mbuda. Sawa. Unajua mimi huchapa vitu na moral, mimi uko na moral, mimi huchapa vitu na moral, mimi uko na morale mbuda. Hata sasa inakwanga hata mimi nakwanga nimechangamka 24/7.
Yes, hello guys. Shukran sana Nicolo. Nimerudi tena Creative Television hapo hivi na bado tunaendelea kutembea mtaani jo, chambua vitu zinafanyika mtaani. Leo nimekuwa na mgeni wangu hapa hivi, nimekuwa nikimuona TikTok manze, kila mahali, YouTube, TikTok. Nikaamua ni jana nilikuwa Bangu, jana kuna interview nilikuwa nafanya hapa Bangu nikakam, but nilipatana naye kwa njia ni yeye alinikuta, si ndio? Ulinijuaje?
Mimi si unajua ni best wangu wa Sandals. Wewe bado unajua mimi huoda vitu kutoka kwako. Unacheki?
Niliamua tukaongea 1 2 3, nikasema nitakuja nimpige ma interview kiasi, at least umchambue. Kuna watu wanamuonanga hapo hivyo na wajaijua ni nani. Ni aje man?
Poa poa.
Umetukaribisha huku ama umetukaribisha shingo upande?
Huko lazima niwakaribishe manzi siku zote huko watu, kila mtu amekaribishwa mtaa.
Bana. Alafu huku hivi ni ghetto, sijui mnaishi aje huku kwanza juu vile tumekuwa tukikam uoga uoga hivi makona huku mna survive aje?
Manzi huku kwanza, in fact mimi ni Ghetto Nation mwenyewe, Ghetto Nation. Huku Ghetto Nation ni bigi inawasi. Cheki. Sasa mi boy wa ghetto na huku pia umekam ni ghetto. Unaona hii ghetto yetu ukiangalia unaweza ona yenyewe uko kwa street, si ndio?
Yeah.
Hata choche mimi napita wewe huwezi pita.
True.
Unaona? Juu kuna choche yenyewe ukipita hapo hata hizi menje zako ziona, unaona? Wacheki, hata hii mic ungekuwa unashika. Lakini wakiona uko na mtu fulani, wanajua wenyewe ni kunoma. Mimi hujua, mimi husemanga mambo ikiwaka, unajua mimi hapana tambua lawama. Mimi nimelelewa kwa street ya hii, nimelelewa kwa street. Na mimi najua kufight. Kwa street ni kufight. Kusurvive.
Labda kuna wenye wanakuaga tu wakikuona pale TikTok. Hebu kwanza kwa ufupi tukianza interview, wewe ni nani?
Mimi ni Makavelo da DMD. Na pande ingine watu uniita Ghetto Nation. Ghetto Nation TV hapo.
So by the way, ni content gani pale unapiganga TikTok juu unaonanga mostly naonanga ukipiga piga makelele, sijai concentrate nikajua ni nini wewe unafanya exactly, which point wewe una aim point gani?
Wacheki, acha nikwambie kitu. Unaonanga mimi by the way si ati na mingi kitu.
Mimi nikiona kitu na feel ikinikatia mimi ikinikatia, napigia mgeto, dada mgeto, poa poa, we kamba, manze nataka kutrend leo, yani na feelingi kitu. Mi feel tu, yani mi feel leo nafanya, yani mi hukuwa tuna moral siku zote, unaona? Yani nikienda pale TikTok ni scroll nipate kitu inaniboo. Na huyu mjamaa ananiboo. Na amefanya kitu ifurahishi watu ama nini, ama kitu mimi sipendi. Kwanza unajua mimi najipenda, kitu mimi sipendi siwezi tolerate. Sana fika pale hivyo na roroa, unaona? Na nilijua mimi nilijua mi by the way hutetea watu wenye wajui kunini, wajui ku back up. Mi udis watu wenye wamenyamazishwa. Mi husaidia watu wamenyamazishwa. Mimi hutetea watu. Mi kama umenisoma hapo TikTok video mingi sana, mi hutetea watu. Na sana sana mi hutetea East Side.
East Side.
East Side. Mi unajua mi ni boy wa ghetto, mi ni wa East Side.
Na nimekuwa nikiona mko na beef hapo hivyo na hawa maboi wa West Side.
Unaona?
Shida inakuwaga ni nini?
Hao ni maduanzi. Hao maduanzi. West Side, tunanga hao ni mandugu zetu. Hatunanga beef nao. Lakini kuna kale kaheshima kadogo hatuwezangi, yani wanaonanga hao wanaweza fika kila kitu juu. Unacheki wana underrating sana vijana wa East Side. Na wangejua East Side kuna baraka na watu wenye wameomoka wengi wao wametoka East Side. Ukiangalia wasanii wengi sana ni wa East Side. Unaona? Ukiangalia vizuri wasanii wengi wametrend hapa, watu wengi, makomedian wengi, ukiangalia wote, uangalie background yao ni East Side. Sasa tunajaribu kuwaonyesha vijana wa West, nyi pia mnakuanga Kenya, tunawachangamusha. Hata tukiweka beef wanaamuka, wana rise, wanaona wajamaa kuna watu wanatudis na ni wa East Side. Enye wanachangamuka pia wanatokea kama West Side. Enye si tukiona hivyo tunabambika, kumbe vijana wa West wanakuanga. Vijana wa West wanakuanga. Ni vile mimi napendanga hivyo, mi hupenda hivyo kuona vijana wakichangamuka, mi huchangamuka, mi hustua mtu tu wenyewe iko tu ndani yangu. Mi ni mgeto.
Hebu tu umetaja ghetto nikakumbuka. Hebu tuambie tu wewe umesurvive hapa cha ghetto kuanzia utotoni mpaka vile umefika sasa.
Mimi mi maisha imekuwa ngumu buda. Lakini trust the process manzi, believe in God manzi. We trust Mungu tu siku zote. We usiwahi lose hope kwa maisha. Hey, usijaribu. Never ever. Usiwahi lose hope kwa maisha. Na kama yenyewe unaaminia kitu, hey, mbuda, trust. Jiaminie tu. Yaani wewe ni wewe. Kuanga kwa mkutano na wewe. Mimi ni mimi. By the way, sisi ya kwambia Creative Television ni moja. Sijakwambia mimi ni mimi, mimi ni Makavelo, mimi ni mimi, sawa? Hata niwaambie mimi ni mimi, hivyo. Acha niwaambie mimi ni mimi, mimi uroroa, sawa? Mimi ni mimi. Wakanga wakijua mi hakuna mimi mwingine, mi hujitambua, mi hujiaminia. Mi hutambua beshte yangu sana. Mabeshte wangu kadhaa manze mi watambua, wao nipiga booster. Unaona? Cheki. Mtaja mabeshte wangu na mabeshte hatu utakamsai tutawagotea, sawa?
Ndawagotea huko lazima tupite.
Takuja ndapanga nao. Mambuda mjaona mbogi, tulia, siku moja mtaiona. Tulieni.
Na hebu tuelezee ni wewe maisha gani umekuwa ukiishi hapa hivi, maybe activities zenye wewe unafanya vitu
Activities, mi shughuli nafanya ni agabe.
Ya garbage collection.
Garbage collection. Na hakuna kitu sijaona. Nimeona maabortion, nimeona nini, nimeona vitu kadhaa mwili. Sasa hata mimi sistukangi, mimi hujuanga life yangu mwachia God.
Kila morning nikiamuka namshukuru. Na mi siwezi kuambia vile life yangu ya ghetto imekuwa. Mi naweza sema yote life ni life, life inakuanga fair na yote ni mpango ya God, na God ndo amekupangia kila kitu. Sasa mi hata nikiamkanga asubuhi najuanga kuna reason kwa nini nimeamka asubuhi, kwa nini nimeamka asubuhi. So mi nikisema hapa, nikijaribu kusema ati life yangu ya ghetto imekuwa ngumu, hiyo ni Mungu alinipangia, unaona? Hiyo ngumu bado iko, bado ghetto kuna ugumu. Hata kama sahii kuna level nimefika, amenipandisha, bado anazidi kuniinua. Mi najuanga, I believe in that. Nasikia? Mi najuanga God bado anazidi kuniinua, na najua kuna siku, na najua kuna siku. Hata hii video na record sahii, nakwambia ukweli, najua kuna siku itajipa, na ikijipa sitakosa kamka ground, juu najua ground yenye nimetoka, najua place nimetoka, najua mali naenda, na yote mwenye anajua zaidi ni Saja. Sasa mimi hata siwezi semanga maisha yangu ni ngumu ama imekuwa soft ama imekuwa hard. Vile iko yoyote, ukinipata nina furaha, mi by the way 24/7 utanipata nakwanga tu na moral, nakwanga na furaha. Na nikijam ni hiyo siku tu yenyewe imenibu, unaona? Mi ghetto. Lakini respect ghetto youth ama ghetto girl ama ghetto boy. Vijana wa West, tulieni tu.
Mnawadis mbaya, mwataki.
Si ati hatuwataki, hao ni mabro, hao ni mabro. Hata kuna siku moja tutakuja kupatana, tutaongea, tutabanja, tutaweka mavitu, tutafanya vitu, tutapiga mashow, tutapiga macomedy, tutapiga mamovie na vijana wa West. Bado tu ni vitu tunapanga tu. Kuna movie na kama East and West.
Na hii mtaa yenyu mnaweza ambiaje watu huko nje? Mtaa yenyu na maboy wana survive aje? Ni umuhimu hii mtaa yenyu ina umuhimu gani?
Mtaa yetu ina do. Mtaa yetu ina do. Mtaa yetu ina do. Mimi naweza kuambia tu mtaa yetu ina do. Juu Kariobangi. Mimi natoka Bangu. Huku kuna do, Bangu bangaiza. Nasikia Bangu bangaiza.
Bangu mangaiza.
Unabangaiza tu.
Na do inakam.
Ndio inakaa mkiasha kingale yako. Unabangaiza. Yaani Bangu kuna do. Tuko na light industry, hakuna kitu hatufanyi huko. Huko Kenya tu hatujamanage kujenga ni roho. Roho tu ndo hatuna fake huko. Hizo vitu zote tuko nayo. Na zote tunazijenga hadi mado. Sawa. Tutajenga light.
Pesa inajengwa laiti.
Wewe unacheza. Sisi tuko na kila kitu. Yaani tuko tu poa, yaani hadi wa mama mboga wanaishi na mayutu vizuri. Siku hizi hata Bangu imetulia. Imetulia. Kariobangi imetulia. Sasa hii imetulia, mayutu ametulia.
Na hebu nikikam nimesikia okay, hapa hivi sasa kuna kitu ina trend hapa ati MCA wa huku alidedi. Unaweza sema aje hapo maybe we kama kijana wa Bangu?
Mungu amweke pali pema peponi. Mungu amweke tu pali pema. Tricky sana. Mimi hapo siwezi ongea.
MCA alikuwa anaitwa nani?
MCA alikuwa anaitwa Joel Mnuve. Watu walikuwa wanamtambua kama Mnuve Mwesh. Lakini ni sawa tu.
Ni sawa aje? Huo kidhani nini za kuwa ilichangia Mnuve kukufa?
Hapo sasa. Hapo siwezi jua, lakini Lakini ni sawa. Unajua hiyo mimi nitaachia tu serikali. Unajua mimi si mtu wa serikali. Hizo ni mambo za mambo na magovernment huko. Wacha wabishane wenyewe kwa wenyewe huko, unaona? Mi bora nasemanga Amefanya, lakini pia amefanya mambo huku Kariobangi. Amefanya Kariobangi imekuwa estate bana. Alifanya Kariobangi imekuwa estate. Wameweka pale Orenge Street kulikuwa na matope, barabara matope.
Oni ametengeneza.
Aliweka rodi Mbuda. Pale downtown kulikuwa na mamawe mawe, akaweka rodi Mbuda. Ametengeneza ma drainage. Ni mtu alikuwa tu fiti. Alikuwa tu mse, yani mimi naweza sema amefanya maendeleo hapa Bangu. Maendeleo kiasi hivi. Unaona? Na amesaidia vijana pia, vijana kadhaa. Vijana kiasi tu, kiasi. Amesaidia vijana. Ametoa wengine chini pia.
Amewasaidia kwa njia gani?
Lakini unajua mimi siwezi sema mambo mingi. Acha tuachie tu Mungu hizo zingine. Si sawa, si alishaenda. Acha tu focus. Acha tuachie tu Mungu hizo.
Na kuna video fulani niliona ulipiga pale ati kuna video Pastor Ng'ang'a alikuwa amepiga mshirika. Nikaona
Ni kama budangu.
budako. Huyo alikuwa budako? Yeah, so niliona hiyo video manze, pastor alikuwa amepiga babako kwa church, Pastor Ng'ang'a alikuwa amepiga babako kwa church. Nikaona after kuona hiyo video ulikuwa umereact mbaya sana. Hebu tuelezee nini ilifanya, nini ilikukasirisha sana ukaanza ku
We, hey, hiyo story jo, hiyo story ya pastor. Hata nilimwomba msamaha. Sema jo, Pastor Ng'ang'a jo. Iza jo. Iza jo. Saa. Iza jo. Nilikuwa nimekaa mahali na mbugi. Mbugi yangu ya Kimonyoski, mbugi yangu deadly. Mbugi yangu ya Ghetto Nation. Tumetulia tu, tumekaa base, tumekaa tumetulia, tuna scroll matenje. Mabeshte yangu akakuja akaniambia, Makavelo. Sorry. Makavelo. Umeona hiyo story ya huyo mjamaa mpigwa makofi? Ambia, mimi sijaona, kwa nini mbaya? Kuna moro mwingine hapo. Kuna moro mwingine hapo amepigwa kofi na Pastor Ng'ang'a. Na hiyo si poa. Imagine angekuwa budako. Kaambia, si imagine. Tebu niende. Na nikasema we acha kuning'ora, pastor zipiga. Nikaona beshte yangu ako jaba.
Yeah.
Kalia. Mwingine akatokea, unajua kwa base. Tunapiga tu story base. By the way, nimekuwa jana nikiscroll kwa tenje yana. Naona Pastor Ng'ang'a amepiga mzee mwingine kofi. Ai, mzee mgani huyo? Bado nikasema nani ameniambia hii story tu hapa sai sai. Sai sai, sikuwa na bundles. Tukatulia tu kwa base. Nikasema tebu niingie ndani. Naingia ndani mbuda. Naona Pastor Ng'ang'a bana anapiga mjamaa mabari pa pa pa. Nashtuka. Nasema, kwani rada na huyu jamaa si anadozi kwa kanisa? Enyewe naona mabuda wao kwa jaba. Bure ati jaba ndiye mimi nilikuwa na imagine ni jaba. Unajua mimi nilikuwa mavitu. Sasa unajua nilikuwa naona ni kama pia wako mavitu wananiambia ujinga. Nikauliza mabuda na nyinyi mnafilaje? Mimi na feel mbaya, mimi na feel inaniuma. Ai, nikaona wengine wanaanza kulia. Imagine sasa ingekuwa ni buda yangu mimi. Ingekuwa. Mimi nani? Mbuda. Turekodini, pigia mgeto. Rara, MG. Poa poa. Kama mali fulani fulani MG ako akuje. Baidha. Kanambia, niko mimi nikaharakisha, nilimpigia masimu kaa zote. We bana, nataka kushoot video hapa na watu wako na moral. Unajua video iko na feelings inaendanga.
True.
Unaona? Nikachapa vida. MG akakam, akaniambia, kwanza tulikuwa nimeshaamua tuseme ni baba Mwangi. MG akaniambia si ni babako.
Nikaona si ni kweli, si ni babangu. Ni babangu. Sawa. Naye mwenye tunatetea ni Duanzi. Ni sawa. Unajua mimi uchapa vitu na moral, mimi uko na moral, mimi uchapa vitu na moral, mimi uko na morale mbuda. Hata sasa inakwanga hata mimi nakwanga nimechangamka 24/7. Walai. Waambia hata mimi nakwanga nimechangamka 24/7. Nasikia? Lakini Pastor Ng'ang'a kufanyanga poa, lakini ni poa, niliona alimuita wakabanja pia mimi niliomba msamaha iza jo.
Na wewe Pastor Ng'ang'a alikureach out aje alikufikia ama uliamwaje ndo ukaomba msamaha?
Hapo naye siwezi banja. Hiyo tutapatana na ule MG. Takwambia.
Oh, yeye ndo yes.
Yeye atakwambia unajua mimi sikangi na tenje.
Hebu ongea na Pastor Ng'ang'a pale hivyo kwa Creative Television, kata watch. Na uwaroge.